La mwisho, ndugu yangu Keinan, naomba uongee na wataalamu wanaojenga soko la Mwanga. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao sikubaliani na halmashauri kuongeza ushuru kwa wananchi kila siku kwa ajili ya kutumia kama vyanzo vyao vya mapato. Mimi naamini tunaweza tukatengeneza vyanzo vya mapato bila kuwaumiza wananchi. Yaani mwananchi akaenda sehemu kula raha, kumbe amechangia halmashauri mapato. Wamejenga soko la Mwanga katikati ya mji. Nimewaambia huku juu msiweke bati, wekeni flati, tengenezeni kama ukumbi. Watu wanaweza kukaa jioni na kunywa zao kahawa na nini pale juu, au anaiona, anauona mji wote. Lakini wataalamu ni wabisha, wataka kunisikiliza. Na walifanya hivi kwenye bandari ya Ujiji. Niliwaambia hamwezi kutengeneza bandari chini, lazima bandari muinyanyue. Wakatengeneza chini, leo hivi imezama vyote, mabilioni ya hela yameondoka pale. Hawataki kunisikiliza, labda sasa hivi kwa sababu ni mbunge watanisikiliza. Wakati ule nilikuwa ni diwani. Na kuomba wasiliana na wataalamu pale juu Mwanga, pale juu watengeneze hata sehemu watu wanaweza kuwa wanaenda kuangalia mpira. Watu wakienda kuangalia mpira, halmashauri inapata mapato. Mtu atakuwa analipa pale milioni 10 kwa mwezi. Hiyo milioni 10 kwa mwezi ni sawa sawa na mapato ambayo wanayapata pale kwa noti. Kwa nini tusifute ushuru kwa noti tukaenda kuokota pale juu? Watu wanaangalia mpira wanachekelea, kumbe wamechangia milioni 10. Lazima tupunguze hizi kelele za mtaani. Lazima tuzipunguze. Na mimi nikwambie wazi, mimi nitahakikisha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika mji huu haishuki chini, na haitashuka kwa kutekeleza miradi ambayo tuliahidi mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna soko la Ujiji hapa, soko ambalo lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, soko ambalo watu wa Ujiji ndio ndoto yao, ndio roho yao, liko pale. Tuliliahidi wakati wa kampeni, na wahakikishieni nisipolijenga lile soko, nikirudi tena hapa kuomba kura, msinipe kura. Huo ndo ukweli. Si nishashinda? Si ningesema tu niendelee kutamba? Lazima tubanane, tuhakikishe vitu vinafanyika katika mji wetu. Nawapenda sana watu wa Kigoma na niko tayari kuwatumikia watu wa Kigoma, na tunasubiria mwezi wa 4 bunge linaanza, mtausikia moto mle. Mimi mlinichagua, mnanijua sijasoma, mlikuwa mnategemea nitateuliwa kuwa waziri, lakini si mnajua kama ni moto mkubwa. Wale mawaziri waandae leso za kufuta jasho, maana moto utakuwa unatokea backbencher, ukipelekwa moto mbele, si ndio backbencher? Na nimeanza shule. Watu wengine kwa nini unaanza shule? Nimeanza kwa sababu huko mbeleni mambo yanaweza kubadilika, ikawa mbunge lazima awe hata na form 4, ila saba hii itawakosesha mbunge. Nimeanza shule, nasoma shule, nataka mpaka tunafika 2030 walau nina diploma mkononi. Ukija nakwambia unakutana na Baba Levo mwenye diploma yake mkononi. CCM oye! Tuko vizuri. Nawapenda sana na naomba nishukuru sana. Naongea sana. Mtu wa maana sana Kenanyo. Jamani, tumuombeeni sana huyu kwa sababu ananipenda, atanisaidia. Anaweza akaja katibu mwenezi mwingine ambaye hanipendi, nitakosa vitu.